So we can take our collective responsibility. But take note. When you do not want to see. Tufike kiwango tunaambia all the formations of security, funga virago, you are recalled to headquarters, tusaidiane. I know we are from a county, majority are our customers. Tumeenda tumeingia sana kwa mambo ya pombe, especially during the market days. Let's take note. Let's not take the end. Let's watch this space and work together. Thank you.
Mimi naona sitarudia ile maneno yote imeongelewa hapa, but issue ya pombe hakuna mtu hajui, even one, because ukiangalia in the real essence, hata kwetu anything mpaka the president and the deputy president wamekuja in our county, wameona the law in our county, wamekuja sasa wametuamrisha tufanye kazi. Who cannot perform kwa sababu amekuwa affected na hii pombe. Hivyo mtu anaweza sema station yake iko sawa kabisa kwa askari, kazi imeanza. Utasikia ya kwamba OCS fulani ama bangi hiyo, hata mimi na recommend hiring as a community na mnakwenda kuchukua kwa ODPP. Kwa hivyo hii tusidanganyane, tuachane na hii mchezo. Kama tunajua kwamba tumekuwa tukienda kuchukua, kwa hivyo hapo kila mtu akijitolea, hii kazi imeisha. Na ile kitu ningesema tushikane kama vile viongozi wengine wamesema.
So as we live here, you can imagine the embarrassment of the head of state witnessing very drunken youth who, in their own feeling and name, they think they were cheering him. They did not know that what they are doing was a great undoing to us as a county security. We do not want a situation where you want to be called by the OCS, you want to be reminded by the OCPD to submit your returns. You understand your areas of operation, you understand your locations, you understand your plan. We are also attracting government assistance in terms of funding. Wewe ukienda kuficha maneno, ujue kwamba serikali itajua kwamba kwako hakuna kazi. An indicator that your area is rotten, but it's an indicator that your area has a problem and you are sorting it out. And that leaves now to the national government to plan.
Together as a team, because ODPP na sisi we are one team. Tunatakana tuwe tukiongea kila siku, hii ifanyike namna hii, ifanyike namna hii, hii isifanyike namna hii. Afande, the directive by the Deputy President, we are going to implement it. That one I assure you. Because we have no must continue. Sio kwamba itastop, it must continue. Tuko na challenge moja Ongata Rongai, hizo za mabaa venye Mr. Manyasi amesema. Ukipata zile bus ambazo zimekuwa licensed operate, ni mzuri wawe hapa tuelezane ukweli. Otherwise tunaweza kuwa tunafanya vizuri sana, lakini kuna timu moja inatulet down. So my fellow OCSS and the
Moja madogo sana. Hiyo ya county government. Bangi iko, lakini tuta promise tukishikana na maofisa polisi, hiyo maneno tutamaliza. Thank you, sir. I promise you.
Ni president ametoa. We shall not do our business as usual. Wanakataa mapanga kwa pombe, hatutafanya kazi kama kawaida. Tunachukua hatua. As county security team, we've got a mandate to recommend whatever shall recommend. If any one of us will sabotage this year's exercise that has been directed and ordered by the Deputy President. So I'm calling upon the DCCs, you have to provide leadership together with your sub-county security committees. Mama walisema watoto wakapatia jina Watakila. Sisi ni wasaa. Anaenda barabara hii. OCPD anaenda barabara hii. Wanakuja kwamba hapo na wanachukua pesa, they don't know serious.
Machifu Tharaka walianguka. Tulikuwa tunafanya operation mpaka saa one of you acheze kazi na sisi because leo unajua wenye wamefanya kazi, wenye watafanya. What is this? I want you to give us names kila DCC. Kila DCC. I know some chiefs who take this to brew and drug substance and police officers. Of this country. How do you fight? Dari, this is Rongai iko kwako. Hiyo mchezo kama itaendelea wewe ndio utapewa mzigo, my brother. Sitaki nisikie chifu anaendea huku, OCS anaenda peke yake. That will demonstrate that the DCC have. Komanda hiyo imetendeka. Unaenda kwa kitabu, mama sasa unaweka pesa kwa kitoto chini, unachukua pesa ya mama 200,000. Mpaka na kwe hatuwatuma mwende muibie mtu pesa. We are directing you to go back and execute law duties in accordance with pombe. Command, how to bring this to the attention? Because that's violation of human rights. Kuna chifu alishika mama na kumwagia pombe yote. Was that lawful? That was sacked. He was sacked. Conduct operations. We want you to observe the rule of law and the constitution while carrying out operations against illicit brew. And we don't want to take advantage of the operation to harass members of the public, to rob people of their properties and their money. Kwa sababu ukifanya namna hiyo, wanaenda kuchukua pesa ya mama kwa kitanda, unapekua.
Hakuna mtu anaanza kuuza pombe kwa station area, hata iwe ni wapi, OCS akose kujua within 2 weeks. Hakuna hiyo, hakuna. Hakuna mtu anauza pombe within location ama sub location assistant chief ajue. Hata ukisema huyu sijui, hiyo ni urongo. We know that. So kuna pombe Kenya, kuna bangi, kuna nini, hata nini, they did nothing. Where is the report? Iko wapi? Ulitoka fora?
Tuliamkia leo asubuhi.
Si unamaliza operation. Unajua communication. Unajua officers may be doing well, lakini there is no communication. Mpaka mmekuwa muonekani, utafanya namna gani? These are what we shall try to improve on. Na ukisikia kitu imetoka kwa presidency, ujue hapo ndio mwisho. Unajua wale ndio wenye kazi, lakini finally you go. We don't want that disruption bila kuwa pushed. Na tufuate hiyo maadili ya kazi. Discipline kwa kazi ni ya muhimu sana. Tunakuwa disciplined government officers. Those very many words. I think mmepata. Mimi na kila wakati. Asanteni sana.
Okay, asante komanda. Yesu alisema hivi. Anything in advance for officers?
Without repeating what my seniors have said. And when we sit and watch the next generation languishing in drug abuse, it's saddening. That's the question. It's not just about arresting, arresting. What else can we do that can prevent it from happening? That is a statement that all of us must embrace. And if you go contrary to the same, we shall not fiction at whatever cost. And whenever something like this is going to happen in a year, it means that all of us as commanders, they are policing our people well. Thank you, sir.
Security Committee. When I saw this issue of illicit brew and drug, Lunga Lunga, Kenya Wildlife Service covers a border of around 780 kilometers. And those areas, it's only Kenya Wildlife. Yangi inatoka Tanzania, tunapenda sana upande wa Kenya. And many other brew that's within the border. So Kenya Wildlife Service, I think we cover a very large area, and we are very important in that area to check movement of in and out of illicit brew.
And any other drug. Tourist circuits that connects the two in the conservation areas. Those routes are also good for traffic. So those are an area that we also come in very, very much to see those areas. Another thing, there is movement of people and wildlife. Livestock also, we've seen people move with this pombe na nini wakiwa. Kuna wakati tulikuwa na ukame upande wa Kenya, tukaenda Tanzania. Tukakuwa na ukame wakakuja Kenya. That movement also, and I've seen along the border, our people drink a lot chini na tunakunywa sana upande huo. So Deputy President, he once worked as a DC. So he knows where to press the button. Anajua mahali gani atafinya na mambo itafanyika. In Kenya, is assistant chief. Anajua akigusa assistant chief, bosses of have multi-sectoral approach in dealing with these things. I know some areas, chiefs, tunakuwa na nafanya na might have a KWS post, they have a vehicle, why don't you team up with them? They can assist you with rangers, community, camp scout, they can assist you. These are very funny. Juu ikioza, they know how to adapt very well. Juu ikiregea kidogo, hata huko chini inaregea. Sasa juu and collective. Ukienda nyumbani ufikirie, ikiumana, personal responsibility, nitafanya nini? Nitashikwa nikiwa peke yangu. Personal responsibility comes when you have a position. If some, I will take personal responsibility. And maybe I never supported my officers, I will take personal responsibility. Wewe pia kama chief, sasa utaambiwa hii kitu ilipo happen, what did you do? Kama in charge of the county.
Watuelewe, hata mtu akipatikana na chang'aa kidogo ama bangi kidogo bado ni makosa. Akipatikana na mingi ama kidogo bado ni makosa. Kwa hiyo askari wasiwe wanakuwa discouraged ama chief anakuwa anakufa roho akishika mtu anaenda kotini anaachiliwa. Hizo wines and spirits zimekuwa license mingi, hazitoshi kuwa siko hapo. Hizo tutatoa license zao zote.
Wale ambao huenda wamekuwa na mtindo wa kunywa pombe. Kwa hiyo sinaamini kuna wenzetu ambao pia wanatumia pombe haramu na hiyo madawa ya kulevya, maafisa wa usalama hawatafanya kazi bora. Na pia tumetoa onyo kali kwa wale ambao wamezoea kuchukua pesa kwa wananchi ambao wanauza pombe haramu na madawa ya kulevya ili kuwakinga wasiweze kushikwa. Hatutakubali kama kamati ya usalama ya kaunti ya Kajiado.
Hawa watu wa members of public kama raia watusaidie na hiyo information, waseme ofisa fulani anafanya, anayezunguka akichukua pesa, ofisa fulani ndiye anaenda kunywa pombe mahali fulani. Utaratibu wa serikali huko vile tutawashughulikia.
Tumeweka roadblocks kwa hiyo barabara kuona kwamba tutakuwa tunafanya msako. We shall be doing inspection, thorough inspection and constant inspection with view of netting illicit brew or whatever pombe ile inatoka Tanzania kuingia Kenya. Wananchi wanapoona, wanaposhuku ya kwamba kuna gari fulani, lori fulani inaleta pombe haramu kutoka Tanzania, watujulishe ndio tuweze kusaidiana kuimarisha hii msako na tumalize hiyo biashara haramu. Tumehimiza ofisa wetu wanapofanya operation wazingatie sheria ya Kenya. Hatungependa kuona visa ambapo maafisa wa usalama wanaenda kuarrest na kupika wananchi au pengine kuwanyang'anya mali zao.